Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Makaburi yanazidi kufukuliwa bwana, baada ya Zari kuonekana akiwa karibu na Diamond. Yaani Zari the Boss Lady kuwa karibu na Diamond, mambo mengine yameweza kuibuka. Sasa mpenzi mtazamaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Ni kwamba Zari kupitia peji ya Team Zari, ambapo tunaona hawa ndio supporters wakubwa sana wa Zari the Boss Lady, na hii inaonekana kabisa kwamba Diamond alipigwa na kitu kizito, yani ni kama alidanganywa hivi mtoto wake kwa Hamisa Mobetto sio mwanae, au sio? Na tunaona kuna sehemu anasema kwamba watoto ni watatu, yani watoto ni watatu wa Diamond, ambapo ni Tiffah, Nillan pamoja na Naseeb Junior. Huyu DYLAN inaonekana kabisa kwamba kama sio mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi na mazuri. Kwa hiyo kaa nami, mwambie shangazi yako, mjomba wako kwamba Mtoto Media tuko hewani. Sasa Team Zari wameweza kunipa story nzuri sana, nikaona isiwe kesi niweze kushare na wewe mpenzi mtazamaji wangu na uweze kufurahia mambo yanavyozidi kuendelea huko katika mtandao wa kijamii. Sasa waliweza kuposti video ambayo ikimuonyesha Hamisa Mobetto pamoja na Diamond pamoja na DYLAN wakiwa katika gari. Hii ilikuwa ni Prado ya Hamisa Mobetto, inaonekana kuna sehemu walikuwa wanaenda, na katika nyimbo hiyo tunaona Hamisa Mobetto aliweza kujisnap, aliweza kuchukua video akiwa pamoja na Diamond, na pia tunaona mtoto wake naye pia alikuwa anafurahia kucheza na baba yake, na mambo yalikuwa ni mazuri sana na kila mtu alikuwa na furaha mule ndani. Lakini tunaona Diamond alikuwa anajaribu kuongea na mtoto wake. Sasa wanasema kwamba since DNA day things went south. Maanake ni kwamba siku baada ya tangu ambapo DNA test ilipofanyika, mambo yote yakaelekea kule South Africa. Maana yake ni kwamba walikuwa wanajaribu kujiridhisha kwamba kitu ambacho kinaonekana au kuendelea katika familia ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Je, kweli huyu mtoto ni wa Diamond kweli? Je, katika hiyo DNA na vitu kama hivyo, je, majibu yalikuwa vipi? Sasa bwana, ngoja nikusome comment hapa ambapo tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri na makaburi yanazidi kufukuliwa na kusema kwamba usione Diamond anaelekea kule South Africa, ni kwamba Hamisa Mobetto alijaribu kumdanganya Diamond kwamba huyu mtoto ni wa kwake, au sio? Na tunaona ataweza kumpeleka polisi, kumpeleka mahakamani, kudai kupata child support na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku tunaona Diamond ni kama aliweza kuobey ombi la mahakama kuweza kutoa japo hela kidogo ya kuweza kumsaidia Hamisa Mobetto katika mambo fulani na kwa namna yoyote ili kuweza kumsaidia katika matumizi ya mtoto. Sasa unaambiwa bwana, baada ya hili kutokea sasa ni kwamba watu wanazidi kufukua makaburi, na tunaona hata wenyewe timu Zari wameonekana kulivalia njuga swala hili, na inaonekana kabisa kwamba wanataka kujaribu kufukua kile ambacho watu wengine walikuwa wanajaribu kupata majibu, na kitu kingine labda wanafurahia kuona kwamba huu ndo muda wa kuweza kumnyoosha, kuwanyoosha Hamisa, Tanasha ili waweze kukaa vizuri, kwa sababu tunaona Diamond Platnumz sasa hivi anaonekana kurudisha penzi ambalo lilikuwa limepotea kwa wakati mfupi sana kati yake yeye pamoja na Zari. Kwa hiyo sasa hivi tunaona mambo yamezidi kubadilika na tunaona ni wakati ambao wa kuweza kuwalingishia kwamba wawili wale bado wanaendelea katika mahusiano yao, na pia Diamond sasa hivi ninavyozungumza yuko kule nchini South Africa, na tunaona hata Mama Dangote aliweza kumposti Diamond na kuandika kwamba watukutu, au sio? Haya, kwa hiyo sasa tunaonekana kabisa kwamba Team Zari wameweza kutoa povu zito. Povu hili linaenda kwa Hamisa Mobetto, ambapo tunaona kuna comment kama 79. Sasa mmoja akasema DNA day I remembered, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba that shameless lady. Mwingine anasema kwamba asante studio.
Mwingine anasema kwamba the situation is always the forced, kwamba the situation yani alikuwa na force kujaribu kuprove kwamba huyu mtoto alikuwa ni wa Diamond. Kwa hiyo sasa hivi anacheka Zari. Mwingine sema oya, nendeni Insta story kwa Zodwa. Au sio? Mwingine anasema kwamba Zodwa Mkandla ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Zari. Mwingine sema hiyo shingo tulivyoringishiwa hii video basi little did we know ilikuwa DNA day. Kunguru mweusi eti happy family. Aliandikaga happy family. Mwingine akasema maskini she used to post her little video of papa as well but unfortunately the clan is full, kwamba ukoo umejaa. Eti Zari is all smiles when she sees papa. Afupugi wao hawaoni. Nando kachukuliwa barabarani. Show yetu ya Rich and African in Theater starting 2020, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba today na day kwamba leo ni leo. Haya, mwingine anasema kuna video nyingine isipokuwa hii. Haya, amesema mchawi karaba mkubwa. Wakisema kwamba Hamisa ni mchawi karaba. Kwa hiyo kuna ile tetesi inasema kwamba Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye kiukweli ameonekana kabisa kwamba kuna kauchawi fulani hivi ambako anakafanya kwenye familia Diamond Platnumz, pengine kuna mambo anamfanyia Diamond ili asiweze kufanikiwa. Mwingine kwamba imagine if that was Zari and kids and D behaves like that, we could read paragraphs here on IG. Haya, mwingine sema kumbusho la DNA barabarani. Haya, mwingine anasema kwamba kufichwa kama ukimwi, hii ilikuwa ni siku ya DNA, maskini kichelema. Kichelema ni zile sabuni ambazo tumia sabuni alafu imebakia mwisho kabisa ni sabuni kidogo ndio kinaitwa kichelema, manake alitumika tu akabaki kichelema. Haya, mwingine anasema ni huzuni kwa kweli. Mwingine akasema kwamba DNA maneno kupatana na huko huko barabarani. Mwingine sema jamaa hanaga mapenzi na hili toto kabisa, namshika kama kinanda. Haya, mwingine anasema kwamba I wish I can record the voice note. Haya, mwingine sema Diamond wala hakupost kwa hii video, lakini yule speaker wa baa anamwona Zari tu akiposti. Haya, akimaanisha Mange Kimambi. Mwingine akasema DNA hapo walimngojea kwa barabara. Mwingine anasema kwamba and the result was negative. Mwingine anasema kwamba na majibu yaliyotokea baada ya hapo ilikuwa ni negative. Kwa hiyo ingekuwa positive manake Diamond angekuwa kweli huyu mtoto alikuwa ni wa kwake na hakuna kitu ambacho kingeweza kuzuia, kwa sababu ukweli ni kweli siku zote. Na pia tunaona Diamond bado anamheshimu sana Hamisa, anamheshimu Zari pamoja na mheshimu Tanasha, lakini katika hili tunaona makaburi yazidi kufukuliwa. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.